Jambo mtazamaji, na karibu katika runinga ya Hope Channel Kenya, mwangaza katika jamii. Hichi ni kipindi cha uchambuzi wa Biblia na leo tuko pamoja nayo kuanzia sasa. Kwa hivyo ili kutuanzisha tu, ningeomba mwalimu wetu Zakaria Kanari aweze kutufungulia kwa ombi, kisha tuweze kuanza.
Tuombe. Ewe Mungu mwema, Mungu mtakatifu, twakushukuru kipindi hiki umekiruhusu kuja hewani. Kwa uaminifu wako juma zima tumetembea pamoja nawe. Twakushukuru vile vile kwa sababu ya zawadi ya uhai. Afya tulizo nazo ni kwa sababu ya neema yako. Hivi sasa naomba uweze kumbariki mtazamaji, kuyateka mawazo yake, ili tunapoyajadili mambo ya mbingu yaweze kumbariki kweli kweli. Tunaomba Roho wako akatujaze na kutuongoza tukayanene mambo yatakayojenga taifa hili, yatakayojenga nyumba zetu. Tunapoingia katika pambano, Kristo, tunaomba uweze kutawala. Hili ni ombi letu katika Kristo Yesu, tuomba na kuamini.
Amina. Asante sana mwalimu Kanari.
Asante.
Kuna shabiki wetu mmoja aliniambia huwa pengine huwa sijaanza kipindi kabla nitoe salamu, kwa hivyo hizi salamu wakubwa hamjambo, wadogo mmeshindaje? Karibu katika uchambuzi wa Biblia. Niko pamoja nami leo pamoja na walimu wawili, hawa ni wazee wa kanisa ambao wataweza kuandamana nami ili tuweze kuelewa somo letu la leo ambalo limejikita katika mada inajiita kwamba pambano. Ni kama kuna mshike mshike vile. Kwa hivyo kulia kwangu niko na mwalimu mzee James Mugunda. Pengine Mugunda ungemsalimia mtazamaji.
Asante mtazamaji, ujambo na karibu tena katika uchambuzi wa Biblia.
Asante sana mzee Mugunda. Kando yake ni yule ambaye ametuunganisha na mbingu tayari, mwalimu kutoka maeneo ya kule Kitengela Milimani, mwalimu Zakaria Kanari.
Nashukuru kwa niaba ya kanisa jipya litakalo wekwa hiyo kesho kule Kitengela New Valley, ninaomba kuleta salamu zao na kuwatakia kila laheri pamoja na mtazamaji popote ulipo.
Asante mwalimu Kanari ni jamaa wa salamu, kwa hivyo tunashukuru sana. Walimu, leo tuko katika somo letu limejikita katika mada ambayo inajiita pambano. Pengine hata kabla tuanze tu kuingia katika maandiko, mwalimu Mugunda, kwa Kiswahili kidogo tu kile ambacho ulisoma shuleni, ili neno pambano pengine unaweza kulingamua namna gani, ama umweleze tu mtazamaji ajue pambano. Unajua wengi wana maana yao tofauti.
Asante mwalimu. Kwa kuelewa kwangu, tunapozungumzia pambano ambalo kwa Kiingereza ni controversy, ni kumaanisha watu wawili wanapovurutana kuhusu jambo ambalo hawaelewani kwalo. So huyu anavuruta upande huu na huyu anavuruta upande huu, huo ni pambano. Na ndilo tutakaloingia katika Biblia sasa. Pambano ambalo tutazungumzia ni ile ambalo ilikumba kanisa changa ama kanisa la kwanza ambalo Yesu aliliacha, na ni pambano ambalo hata hivi leo bado liko. Pambano ambalo ni kati uokovu kwa sheria ama uokovu kwa imani. Hapo ndipo tutaweza kuchambua.
Asante mwalimu Mugunda. Fungu letu kuu limejikita katika Yohana 1, mtazamaji, Yohana 1:17. Ndio fungu letu. Pengine nilisome tu, inasema hivi: kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Mwalimu Kanari, mzee Mugunda alikuwa amegusia kidogo akatueleza pambano ni kama kuna mvutano. Sasa tuweke katika mantiki ya tunaingia sasa, tunaanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume 15. Tukijaribu kuangalia Warumi na pambano gani ambalo lilikuwa limeibuka pale, pengine ungeweka ni kina nani hasa walikuwa wahusika katika hili pambano na hasa lilikuwa pambano gani, kwa sababu mwalimu amepita tu.
Asante. Nashukuru mno. Nikitazama katika kitabu hiki ni kwamba pambano limekuwepo tangu misingi ya dunia, na hadi Kristo atakaporejea mara ya pili tutakuwa katika pambano hili. Na ulivyouliza kwamba wahusika wakuu katika pambano, Hasa katika kitabu hiki ambacho ni cha Matendo ya Mitume 15 na kuendelea, tunakutana na Wayahudi ambao walizaliwa katika ukoo ambao ulimfahamu Mungu.
Ndio.
Ilikuwa ni taifa teule. Na upande mwingine tuna watu wa mataifa. Kumbuka wito wa Paulo ulikuwa ni wa kuwafikia watu wa mataifa. Wito wa Petero ulikuwa ni kwa ajili ya nyumba ya Israeli ambao walikuwa ni Wayahudi. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna sintofahamu kati ya makundi haya mawili. Na vile vile uweze kufahamu ewe mtazamaji ni kwamba katika Wayahudi wao waliamini kwamba wokovu ulikuwepo ndio, lakini ulipatikana kwa njia ya kutimiza masharti fulani kadha wa kadha au sheria ambazo waliziangalia wakasema usiposhika sheria hizo bila shaka una wokovu. Na kwa njia nyingine hapa katika pambano hili wokovu unawajilia watu wa mataifa kwa njia ya imani ambayo inatimizwa wakati Masia anapokuja ambaye ni Yesu Kristo, kama tutakavyoangalia mbele.
Asante. Kwa hivyo hapa kuna makundi mawili mtazamaji, nadhani mwalimu Kanari ameweka vizuri, hata taswira sasa imeanza kujengeka kwamba kuna makundi mawili, kuna wale Mayahudi ambao walikuwa wanaamini katika hali ya matendo, kisha kuna hawa ambao wanakuja mataifa sasa, hawa ambao wanakuja katika hali ya imani ambao hawakuwa wakati tohara ikipeanwa, lakini pia wanahesabiwa haki licha ya kuwa hawakushiriki tohara kama ya wale ambao wanajiita wana wa Ibrahimu.
Hata.
Pengine utusomee katika kitabu cha alafu nimpatie mwalimu Mugunda nafasi ama fursa ya kuweza kupambanua zaidi. Soma Waibrania 8 fungu lake la kwanza, alafu uruke usome 6.
Nashukuru.
Waibrania 8 fungu la kwanza, kisha ruka usome 6.
Mtazamaji wa Ibrania 8 fungu la kwanza inasema, basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni.
Ndio.
Aya ya 6, lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi, kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora.
Asante Mwalimu Mugunda. Pale juu tumeambiwa kwamba tunaye kuhani. Kisha huku chini inakuja inapambanuliwa zaidi, tunaambiwa kazi ambayo kuhani alikuja kuifanya. Alikuja akatupatia agano lililo bora. Na hili agano ambalo lililo bora, unajua nataka uchimbe sasa, uingie ndani, umweleze mtazamaji kwamba hili agano bora linatoka wapi. Ama lilikuwa, ina maana kwamba kama kuna agano lilikuwa bora, kuna lengine basi tunaweza sema halikuwa bora. Lakini nadhani utaiweka vizuri ili mtazamaji ajue kwamba hakuna hilo neno bora, ili likae vizuri aweze kuelewa.
Asante. Wacha tuelewe kwanza kuhani ni nani.
Ndio, asante.
Maana tunaongea kuhusu kuhani sasa wa Agano la Kale na Agano Jipya. Kuhani alikuwa mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu. Na alikuwa anafanya kazi hiyo ndani ya hekalu. Na ndio maana Mungu alileta mambo ya hekalu ili kwamba ifundishe mwanadamu mpango ya wokovu ambao Mungu alikuwa amepanga kuhusu mwanadamu.
Amina.
So kuhani alikuwa anampatanisha mwanadamu na Mungu kupitia kwa kafara ambazo zinatolewa ndani ya hekalu.
Amina.
So katika Agano la Kale ama katika agano covenant ya kwanza, makuhani walikuwa wanapitia njia gani? Watu walikuwa wanafuata njia za sheria, ahadi za sheria, na tena mifano.
Ndio. Unaweza itaja pia.
Kwa mfano, mtu akifanya dhambi anatoa mnyama ili ya kwamba aweze kuichinja kama kafara, akiweka mkono wake juu ya kichwa chake, ili kwamba dhambi zake zinakuwa transferred kwa huyo mnyama.
Ndio. Ndio.
Kwa njia hiyo amesamehewa.
Kweli.
Kuhani anachukua damu anaingia nayo ndani ya hekalu sehemu ya kwanza, kingojea siku ya upatanisho, kwani mkuu akiingia katika sehemu ya pili kufanya kazi ya upatanisho kwa taifa lote la Israeli. So kuhani, so walikuwa yote ilikuwa ni kupitia kwa mifano, ahadi kupitia kwa mifano.
Ndio.
Na hizi mifano zote na ahadi zote zilikuwa zinalenga ahadi bora ambao ni kafara ya pekee ya Yesu Kristo. Na ndio maana Biblia inasema kwamba sasa baada ya Yesu kufa juu ya msalaba, sasa tunaye kuhani mkuu ambaye amefanya ahadi bora na pia na agano bora.
Ndio. Agano bora.
Kwa njia gani tena?
Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Luka 22 fungu la 20, walipokuwa wamekaa mezani wakila Pasaka, na kwamba damu yangu ndio hii na ndio agano ambayo itafanya kati yangu na nyinyi, agano mpya, agano mpya kwa ajili ya
Kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Walioondolewa dhambi.
ondoleo la dhambi zenu. So Yesu anawaambia kwamba damu yangu hii ndio naitoa kama agano jipya kati yangu na nyinyi. So agano ama ahadi bora sasa ni ahadi gani? Ni ahadi ambayo sasa ndio maana Yohana amesema kwamba Musa alikuja ama sheria ilikuja kupitia kwa mkono wa Musa, lakini Yesu amekuja na
Wa Musa. Neema
Na neema ikaja.
neema na kweli.
na kweli.
Si ya kwamba katika agano la kale hapakuwa na neema. Ni
Asante, shikilia hapo ili mwalimu Kanari aingie hapo.
asante.
Mali tu nimemzuia ili nimeona unaona utamu umeanza kuja na
Asante.
Kweli.
sikukumbuki.
Asante.
Amegusia mambo ya agano lililo bora. Pengine wewe pia upite hapo utueleze kuhusiana na ili agano lililo bora, alafu pia kuna swala ameligusa hapo la neema. Nataka uingie. Unajua wengi wamenukuu hilo fungu la katika mtazamaji katika Yohana 1:17 kwamba basi sheria ilikuja na Musa na neema ilikuja na Kristo. Kwa hivyo sheria ilitundikwa msalabani ikaisha. Je, kuna vipengee fulani ambavyo tunaweza kuviona vya neema ambavyo vimedhihirika katika agano la kale?
Kweli. Amina.
Nashukuru. Agano lililo bora. Katika agano hilo la kwanza ni kwamba watu walihitajika kufuata mifano aliyoisema, na kafara ilikuwa ni lazima. Kwa hivyo bila ya yule mnyama haungeweza kusamehewa dhambi.
Kweli.
Agano lile la kale lilikuwa na mambo mengi ambayo yaliwafanya watu wengine kukwazika. Agano lililofanyika bora ni kwamba damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, hii hapa ya kutondolea dhambi iwapo tutamkubali. Nataka uweze kufahamu jambo hili. Agano la kale ilikuwa kwamba hukumu yake ilikuwa papo hapo unapotenda moja kwa moja.
Moja kwa moja. Kama kina Dathan na Kora.
Tena, asante. Tena katika hadi kizazi cha nne.
Ndio.
Katika agano lililo bora tumepewa neema kwamba bado tungali na muda wa kutubu, tuna nafasi kama tutakavyoangalia kule mbele. Nafasi hiyo inafanya agano hili linakuwa bora, linapatikana ndani ya Yesu Kristo. Niweze kusema kwamba Yesu alikuja kupitia kwa neema, lakini neema ilikuwepo pale katika agano la kale.
Je, neema ilikuwa tu katika agano jipya tu?
Hata katika agano la kale, nataka uweze kuelewa ewe mtazamaji, ni kwamba baada ya Adamu na Hawa kuanguka dhambini, ilikuwa kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, walistahili kufa.
Ndiyo.
Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu wakapewa nafasi ya kuishi.
Mwanakondoo anaona kisu.
Mwanakondoo anakufa kwa niaba ya mwanadamu huyu.
Kweli.
Vile vile unapoangalia katika maisha ya Nuhu, wanadamu katika hicho ni kitabu cha Mwanzo 6 kuendelea.
Sita sasa. Mungu amekasirika, amesema moyo wangu hautashindana tena na mwanadamu.
Mungu amekasirika. Anapowapa nafasi, anataka kuwaangamiza ndio, lakini anawapa nafasi ya kutubu. Ni neema ilifanya hivyo. Watu walipopuuzilia mbali, Mungu anamwonyesha Nuhu neema na kumruhusu yeye na jamaa yake kuingia hekaluni. Kwa hivyo mtazamaji, ni kwamba neema ilikuwepo katika Agano la Kale. Mifano mingi, mifano hai. Nataka uweze kuona mfano wa mwisho ninaotoa ni wa Lutu. Sodoma na Gomora inapoangamia, Lutu na jamii yake wanaondoshwa katika mahali hatari, na wanapo bado kule wanasema kwamba delay delay, wanalengalenga tu pale.
Kweli?
Neema ya Mungu inawaruhusu malaika kuwasukuma ili watoke katika mahali pa hatari. Kwa hivyo neema ilikuwepo, na ndio hii ambayo inadhihirishwa kuja kwake Masihi.
Asante. Walimu mmegusia hiyo agano lilo bora vizuri hadi tukaonyesha jinsi neema imejionyesha katika agano jipya, agano la kale. Lakini mwalimu, pengine usome 19:17 Mathayo na Yakobo 2 na Ufunuo 14:12. Soma kwanza Mathayo 17:19, alafu mwalimu Mgunda utueleze. Unajua ili agano lililo bora, huku mkoa mnasema hukumu inakuja moja kwa moja katika agano la kale. Na ili agano lililo bora linapokuja, je, inamaanisha kwamba basi sheria haimo kwa sababu sasa agano ni bora, sasa sisi tumwangalie tu, ni kumwangalia tu Kristo, sheria haimo.
Kristo.
Kweli.
Soma 19:17 Mathayo.
Yasema, akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri.
Aya, na 14, 12 Ufunuo.
Na kwenda moja kwa moja hadi Ufunuo 12 mstari wake,
14 14.
14,
samani 14 mstari wake ni wa pili.
12.
12 samani inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Asante. Mtazamaji, pia ukisoma Yakobo 2:10 nasema kwamba ukivunja moja umevunja zote.
Umevunja zote.
Mwalimu Mugunda, niko kwako.
Asante mwalimu. Unajua sheria ni nini? Sheria ni tabia ya Mungu.
Amina.
Kwa hivyo sheria katika Agano la Kale ama katika Agano ya Mwanzo na Agano Bora, sheria za Mungu bado hazijavutwa ama hazijatupwa mbali. Kwa njia gani? Katika Agano la Kale, katika Agano ile la Mwanzo, tunasoma katika kitabu cha Kumbukumbu 6, unapoanza fungu la kwanza kuteremka chini, Mungu anaambia Musa kwamba waweze kufundisha watoto wao sheria zake, waziandike juu ya miimo ya milango, waziandike kila mahali, waziandike hata
Ndiyo. Katika vipaji.
wanapotembea, wanapofanya nini. So sheria za Mungu alikuwa anatembea nazo kila mahali, wakiziona, akifanya dhambi anaona sheria za Mungu hivyo ana. Lakini katika Waibrania ambao tulisoma 8 fungu la 10, Mungu akasema kwamba na hii ndio agano nitakayofanya nanyi, ya kwamba nitaandika sheria zangu katika nia yenu na katika mioyo yenu.
Nanyi, ndiyo. Katika mioyo yenu.
Na hii ndio utamu sasa wa agano,
Amina.
Agano lililo bora.
agano hii, agano ambalo ni bora.
Amina.
Kwa njia gani?
Amina.
Sasa hatuhitajiki tu sasa kushika sheria ama kusomewa tu sheria kama ilivyokuwa.
Ama kuitembea nayo kama tashbihi.
Bali Yesu alikuja na akachukua nafasi yetu. Yeye hakufanya dhambi. So saa hii tunapomkubali Yesu na anapokuwa ndani yetu, sheria zake zinaandikwa ndani ya mioyo yetu.
Mioyo yetu.
Amina.
Tunatii sheria kwa sababu ya Yesu aliye ndani yetu.
Yeye ndio anatubidisha. Amina.
Anatuwezesha kushika sheria zake.
Amina.
Na tabia yake Mungu inaumbika ndani yetu,
Ninadhihirisha.
Amina.
maana ndio sheria. Kwa hivyo kushika sheria hivi sasa si shida, si lazima ungoje upigwe na mawe.
Amina.
Ni kumkubali Yesu tu na wewe umeshika sheria.
Amina. Asante. Asante walimu.
Asante.
Somo tamu hili. Walimu, kuna taratibu hizi za Kiyahudi ambazo zinaanza kuibuka. Sheria hizo ambazo tumeziongelea, tumeongelea mambo mawili hapa. Kuna sheria ya Mungu. Samahani.
Kisha.
Hii inadhihirisha kwamba mtazamaji, kuna mahali natoka pia mimi.
Hapo lazima tupambanue vizuri.
Kisha kuna hizi sheria ambazo zilikatibiwa na mkono wa Musa. Nataka mutoe tofauti walimu. Mimi tukisoma katika Ufunuo Kutoka 20 fungu la kwanza linasema kwamba Mungu akanena, akasema kwamba akanena maneno haya, na ndio hapo baadaye tunapata zile sheria zinaanza kusoma moja baada ya nyingine mpaka 10. Kwa hivyo Mwalimu Kanari, pengine utuambie kuna tofauti gani kati ya Mungu anaposema na yale ambayo Musa ameandika.
Asante. Ni kweli kwamba kuna taratibu ambazo zilikuwa ni za Kiyahudi na za zile ambazo Mungu amesema. Sheria hizi kwa muhtasari tu unazipata katika Kutoka 20 aya ya kwanza hadi 17. Mungu ananena na Musa kuhusiana na wana wa Israeli. Lakini ukumbuke amri hizi anazozitoa zilipewa Adamu katika uumbaji. Kwa hivyo hazikuanza wakati huu ambapo tunaona wana wa Israeli, wala hazikuanza kule mlima Sinai, lakini zilianza Mungu alivyoumba ulimwengu, aliweka taratibu zake, na taratibu zake zilikuwa ni amri 10 ambazo ndizo hizi tunazoziangalia. Na maadili haya ambayo Musa aliweza kuyaleta yote yamo katika amri ile ambayo Adamu alipewa, usi. Amri hizo ninataka uweze kuona kwamba tofauti pia kubwa iliyoko kati ya amri za Mungu na hizi za Musa. Musa alivyo yasikiliza mawaidha ya Mungu jinsi ya kuwapa taratibu za kuishi, akaandika sheria katika mambo ya Walawi. Unaposoma Walawi 12, 16, 23 ni sheria za maadili.
12, 16, 23.
Maadili yalikuwa yameporomoka, na ukumbuke kwamba ilikuwa inawaongoza. Kuna watu ambao walikuwa wanazoea Kuvunja sheria za hapa na pale. Taratibu zilikuwa ni kwamba unapovunja sheria hii unakutana na hukumu pale pale, ili waongoza. Kulikuwepo na sheria za afya, jinsi walivyostahili kuwala wanyama safi na wanyama najisi, ambazo ziliwasaidia kujenga miili yao. Na ukumbuke kwamba katika sheria au taratibu hizi za Kiyahudi, iwapo ungelivunja moja ya sheria hizo, hukumu nilivyosema inakupata pale pale. Na sheria hizi za Mungu, Mungu alizidi kunong'oneza kwa njia ya huruma, licha ya kwamba wanavunja sheria za Mungu, bado anawapa neema kama tulivyosema. Na ndiyo hii baada ya kutengeza hekalu katika sanduku la agano, Musa aliagizwa na Mungu akatie sheria ama amri 10 ambazo tunaziita moral laws ndani ya sanduku la agano. Ina maana kwamba katika amri hizi 10 za Mungu ni za milele.
Amina.
Maana katika kisanduku cha agano tunaona kwamba bado kingali katika mahala patakatifu pa patakatifu. Na sheria na taratibu za Kiyahudi, yale maagizo yaliyokuwepo yaliwekwa kando ya kisanduku cha agano.
Kando ya sanduku. Asante Mwalimu Mugunda, nataka twende tu mbio turuke na utueleze sasa. Mwalimu amejaribu kufafanua akatuambia tofauti ya sheria za kimaadili za Musa na amri 10 za Mwenyezi Mungu. Sasa pengine utueleze kusudi hasa la haya maadili ambayo Musa aliyaleta, hizi sheria za afya, sheria za kiraia, sheria za kafara, sheria za afya za amri na hukumu.
Za kafara,
Kusudi lake hasa lilikuwa nini? Na je, wakati wake je, bado zipo ama kuna wakati ulifika sasa zikakatika?
Okay.
Asante. Unajua, kumbuka ya kwamba taifa hili ambalo tunalizungumzia ni taifa la Israeli ambalo Mungu aliiteua, inaitwa taifa teule, ukoo wa kifalme. Mungu anapoiteua taifa hili, ya kwamba Mungu mwenyewe analiongoza na hakuna kitu ambacho Mungu aliacha nje ili Waisraeli waweze kutapatapa kutafuta. Mungu aliwapa miongozo yote kikamilifu. Kwanza ni sheria za Mungu 10. Baadaye vile ambavyo mwalimu amesema, sheria ambazo ni ceremonial, ambazo zilikuwa ziweze kuwaongoza jinsi ambavyo hata wanapotoa kafara, kila kitu wakifanya, hakuna kutafuta mahali popote, ni vile ambavyo Mungu amewaeleza. Walipewa sheria za kiafya ambazo wakifuatana nazo hawangepata magonjwa.
Kweli.
Lakini kama wangekaidi sheria hizo, basi magonjwa ya Misri yatawafuata.
Yangewafuata yale ya Misri.
Magonjwa ambayo kwa sababu ya kutofuata.
Kutofuata sheria.
Na sheria za kitawala, hata jinsi ambavyo wafalme wangewatawala ama wao kujitawala, maana baadaye unakumbuka walikuja kukataa utawala wa Mungu. So Mungu aliwapatia kila jambo. Hii yote Mungu alipeana kwa sababu ya faida ya mwanadamu mwenyewe. Swali ambalo uliuliza, je, sheria hizi zilikuwa zinakwisha? Sheria aina mbili sasa.
Ndio.
Sheria 10 za Mungu ambazo Mungu mwenyewe aliziandika kwa chata chake mwenyewe na kwenye mbao mbili za mawe ni za milele. Sheria ambazo zilikuwa ziishe ni sheria ambazo zilikuwa ni mfano wa kafara bora ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alikuja kufa msalabani 31 AD. Sheria hizi tunaita ceremonial laws. Na hizi sheria zingine zote baadaye sasa tunazikuta sahihi, pengine hutauliza nini ziko wapi, but unapokuja kwa sheria 10 za Mungu, hizi sheria zote tunazungumzia bado ziko pale pale.
Zipo pale ndani.
Na shukuru sana Mungu kwa sababu hakuna kitu ambacho unajua Mungu si kama Kenya ambayo sasa hii naona wanasheria wanajaribu kutafsiri katiba ya Kenya.
Wanakuna vichwa.
Katiba.
Ni sawa, hiyo ndio kazi yao. Lakini sheria za Mungu, Mungu mwenyewe ameziweka kwa njia ambayo mwanadamu yote anaweza kuelewa, na tukizifuata basi tutaona utamu na uzuri.
Asante. Mwalimu, hii kuiweka hii sheria hii ambayo tunasema kwamba katika Waibrania 8:10 kwamba itawekwa ndani ya mioyo yetu. Tumweleze mtazamaji kwamba si jambo ambalo unaweza lifanya wewe kwa uwezo wako, kwa nguvu zako. Lazima Mungu awe ndani yako, awe anakubidisha, anakuongoza kuweza kuzitekeleza zile sheria.
Kweli.
Mtazamaji, nazidi kukujuza tu, tuko katika mtandao wa Facebook.
Nenda pale katika Hope Channel Kenya, utatupata pale na tumeandika jambo fulani dogo hapo. Unaweza kwenda pale utoe changizo zako kama una swali, kama una changio ama nyongeza katika somo hili ambalo tunaendelea kulipambanua. Wale wapenzi wa Twitter utaenda katika Hope Channel Kenya, Hope Channel underscore, Hope Channel, Hope underscore Kenya. Samahani, unajua sisi tunatumia sana uso kitabu.
Asante.
Hizi Twitter na underscore zinasumbua sumbua, lakini tutashikashika tu mtazamaji.
Mm.
Hope underscore Kenya.
Mm-hmm.
Utatupata pale na unaweza peana changizo lako kulingana na somo hili.
Mm-hmm.
Maswala.
Kuna hizi desturi za Musa, Mwalimu Kanari.
Mm-hmm. Naam.
Soma tu tusomee sasa katika Matendo ya Mitume 15:1. Twende kwa upesi, naambiwa muda ni kama somo ni tamu na muda ndio
Na mwalimu, unajua hapo ndipo penye pambano kuu.
Tunao.
hapo ndipo penye pambano kuu.
Haya, Matendo ya Mitume 15 aya yake ya kwanza. Wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Mm-hmm.
Mwalimu, tumesema kwamba rehema na kweli zinatoka kwa Kristo.
Mm-hmm.
Lakini hapa pia kuna, licha ya kuwa hili ni agano lililo bora, bado kuna mvutano.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pengine ungetupatia taarifa kamili.
Nashukuru. Mtume Paulo alivyotumwa kwa mataifa alileta agano lililo bora na watu wengi wakamkubali Kristo jinsi walivyokuwa. Kwamba Paulo alipozungumzia kuhusu imani kwa njia ya haki, aliwashawishi wengi wakamkubali Kristo. Walipoingia kanisani, wakaja ndugu wa Kiyahudi wakawashawishi hawa kwamba hamjapata wokovu kamili. Maana wokovu kamili unapatikana kwa watu waliotahiriwa. Ni kwa sababu gani walishikilia hivyo? Unaposoma kitabu cha Mwanzo 17 aya yake ni ya 10, Mungu alimwahidia Ibrahimu akasema, na hili ndilo agano nitakalotenda pamoja nawe, kwamba kila mwanamume lazima atahiriwe. Kwa hivyo wakasema kwamba wokovu huo ulioahidiwa ndani ya Ibrahimu sharti tuweze kushikwa pale. Nataka uweze kufahamu hili. Mgogoro na pambano likaingia kati ya waumini na wale waliozaliwa ndani ya kizazi cha Ibrahimu. Na unajua walifundisha kwa ustadi sana, wakawapotoa, na wale waliokuwa wameamini watu wa mataifa wakawa na woga, wakashindwa. Jamani, Paulo alituambia jambo hili na hawa wameleta hili, sasa tutafanya nini? Wakaagiza Paulo pamoja na mitume wengine waje wakafafanue jambo hili. Ni jambo lililo wazi. Leo hii tunapohubiri injili hii ya milele, ujumbe wa malaika watatu katika kitabu cha kuna pambano na utakutana kwamba baada ya ubiri hili watatokea watu watakaopotosha maadili haya.
Lazima kuna pambano.
Wanasema wale watu wa siku walisema hivi, lakini Biblia ndio inayosema. Miongoni mwetu hata kanisani wapo watu wanaopotoa maandiko. Kwa hivyo nitawasihi wazee wa makanisa, wachungaji wawe makini. Hawa waliopokea Kristo hawakuzaliwa ndani ya kanisa ile unaloamini, ndani ya imani hii ulio nayo hawakuzaliwa, lakini waliposikia ujumbe, jinsi mzee mwenzangu anapopeleka ujumbe kule kwa mataifa, wanaposikiliza wanaingia kanisani.
Ndio.
Wakiingia, ninaomba mpe Kristo na Kristo peke yake.
Asante Mwalimu Mgunda.
Nataka niongezee mwalimu.
Ongeza tu kidogo.
Unajua kuna mambo mazuri na mzee ameeleza mambo mengi sana mazuri sana.
Mm.
Unajua, unakuta shida ambayo inatokea. Unajua hapa ni katika mji wa Antiokia
Mm-hmm.
Ndio.
ambayo ni kwa mataifa,
Antioch.
Mm.
na kanisa limejitokeza pale kanisa kubwa, na wengi, kuna wale pale Wayahudi ambao wameamini na unajua kwa kuzaliwa ni Wayahudi, na kuna mataifa ambao si Wayahudi, lakini kupitia kwa Injili Paulo amehubiri na mitume wameamini.
Mm. Mm. Mm-hmm.
So shida hapa inatokea, pambano ni nini? Wayahudi wanaamini ya kwamba kuokolewa ni kupitia kwa desturi za Musa na sheria za Musa, mojawapo ni kutahiriwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Moja ni tohara.
Lakini watu wa mataifa wameambiwa kwamba kuamini Kristo peke yake unaokoka.
Mm-hmm.
So shida inatokea hapa.
Je, sasa jambo ambalo nilikuwa nataka niongezee ni hili. Ni kwa njia gani shida hili iliweza kusuluhishwa?
Mhm.
Paulo alijawa na Roho Mtakatifu na alikuwa mtume,
Amina.
Mm.
lakini hakuchukulia jambo hili peke yake na kulimaliza.
Mm-mm. Hata? Mm.
Kanisa lilikuja pamoja wakiwa Antiokia kwanza, wakaona ya kwamba hili jambo hawawezi kulitatua peke yao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakatumana Paulo, wakatumana kwa headquarters Jerusalem.
Kwa wazee. Mhm. Mhm.
Wakatumana ile kwamba waende huko, maana hapo ndipo sasa ni makao makuu ya kanisa,
Mhm. Mhm.
Ndio.
waweze kutafuta suluhisho.
Mhm.
Wanapotembea na kurudi njiani, wanatangaza sifa vile ambavyo mataifa wanapokea Injili na kuokolewa.
Mhm.
Walipofika Yerusalemu, kanisa likakaa chini tena.
Mhm.
Mitume, wazee na kina Paulo,
Kina Yakobo hawa.
Mm.
kina Yakobo wameketi chini, wanatafuta suluhisho, wakaanza kusoma na
Wakasemezana.
Mhm.
kusemezana. Na hili kikanifundisha jambo
Mhm.
Ndio.
ya kwamba kanisa la Mungu, Yesu anasema kwamba huu ni mwili wake, lina utaratibu.
Mm. Mhm. Mhm.
Wakati mambo yanatokea ndani ya kanisa, kama unaona kwamba wewe kama mzee ama kiongozi umewezwa, si lazima kwamba utapetape tu na kuacha watu wakiwa hawajaridhika.
Mhm. Mhm.
Ita mkutano ya viongozi wa kanisa.
Mhm.
Kama kanisa peke yake, kanisa ya chini haliwezi kusuluhisha, basi kuna kanisa, maana ina utaratibu mpaka juu.
Kuna utaratibu na
Mhm.
Kwa mfano, unajua wiki hii, wiki ambayo imeisha,
daraja ziko pale.
Mhm.
kumekuwa na general ama annual council ambayo imekuwa ikiendelea katika makao makuu.
Mm.
Na mojawapo masuala ambazo zilikuwa hapo ni so nasema hivi mzee, mwalimu,
Asante.
Mwelekezi.
kama kanisa la Mungu shida likitokea, tufuate utaratibu, sio kujitokeza kama wewe ndio unajua.
Lazima tufuate utaratibu.
Na ndio maana wengi
Mhm.
Asante, asante.
wameacha imani.
Napendezwa hata ukisoma katika 15:6 hiyo Matendo ya Mitume inasema kwamba walikaa pamoja,
Pamoja.
Mm.
wakaanza kuchunguza, wakaweza kuelezana, kukaja na jambo ambalo likawa ni kama suluhu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo unagundua kwamba hata Kristo anapotoa hizi kweli zake, Mungu anapotoa kweli wake, anatoa kwa ajili ya watu,
Amen.
Mhm.
ili watu waje waweze kupatana, waweze kuelewana pakiwa na tashwishi.
Mhm.
Lakini kuna jambo tumeliruka, nataka turudie tu katika 15:2,
Mhm.
Asante.
kwa sababu mwalimu alienda katika kusuluhisha tayari, lakini nataka turudi chanzo hasa cha mgogoro huu ama chanzo cha pambano hili.
Mm.
15:2, Matendo ya Mitume.
Inasema, basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo.
Asante. Napenda hapo mwisho kwa habari ya swali.
Hilo.
Hilo.
Kwa hivyo kuna yale maswali madogo madogo ambao huwa yanaibuka.
Mhm.
Kweli.
Mhm.
Pengine mtueleze haya maswali madogo madogo huenda yakaleta shida kubwa. Unaona, ni swali tu, walibishana swali hilo ndio linawatuma mpaka wanaenda mpaka Yerusalemu,
Mhm. Mhm.
Kweli.
Mhm.
waende wakae pamoja. Na nataka ieleweke mtazamaji hivi kwamba pengine usome soma Timotheo.
Hmm.
Timotheo wa pili 2 2:23.
Samahani,
Alafu tuweke mantiki sawa hapo katika huo uwanja tu wa maswali.
Timotheo?
Wa pili 3 23.
Oh.
Aha. Timotheo wa pili 3. Samahani, Timotheo labda wa kwanza 3.
Sawa. Hebu soma
Nasema
Tito, samahani.
Oh, Tito.
Tito.
Oh.
Itakuwa Tito nadhani.
Tito 2 au 3.
2:3.
2 mstari wa 3.
Inafika 23.
Hata?
Basi hii inaweza kuwa Timotheo wa kwanza 2:23. Kuna hili fungu nalitafuta ambalo linaongelea kwamba maswali ya kijinga
Mm.
tunafaa jinsi tunavyoyachukulia, kwamba kuna maswali ndiyo, lakini kuna maswali mengine ambayo ni ya kijinga pia, lazima tuangalie jinsi tunavyofanya nini, tunavyoyapokea.
Mhm. Mm. Mhm.
Na mtazamaji, si kwamba ni vibaya kuuliza maswali, lakini ni vyema kwamba hata unapouliza haya maswali lazima
Mhm. Mhm. Timotheo wa pili 2:24, 23.
ndio ndio
Walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi.
Asante. Swali hilo Timotheo wa pili, samahani mtazamaji, Timotheo wa pili 2:23.
Wa pili 2:23.
Kwamba ili fungu halijasema kwamba tusikubali maswali.
Mm-mm.
Nataka ieleweke mtazamaji. Imesema kwamba maswali ya upumbavu.
Ya upumbavu. Mhm.
Nataka mwalimu hao sasa muweze kuchambua zaidi, kwa sababu ukisoma Yuda,
Mwalimu, unajua
Mhm.
samahani, kimombo anasema Jude 1:3 inasema kwamba muendelee kuuliza maswali katika kila jambo, lakini pia kuna maswali fulani ambayo lazima pia tuyafungue macho kama visahani.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Nafikiri kwamba jambo hilo ni la maana, kwa sababu kuna maswali ambazo yanaulizwa ambazo huwa maswali ya kupima akili ya viongozi ama anayefundisha.
Aha, ya viongozi. Mm.
Maswali kama hayo saa zingine hata unaposikia, maana anapima akili yako, hayo ndio Biblia inasema kwamba uyakatae.
Mhm. Ya upumbavu.
Lakini kuna maswali ambazo yanaulizwa sana sana watu ambao hawajajua.
Mhm.
Mtu huyu ana hamu ya kujua na kuelewa zaidi.
Kweli
Maswali kama hayo yaweze kushughulikiwa na kujibiwa kwa njia ipasavyo.
Mhm.
Na kama huwezi kuyajibu, basi fuata utaratibu
Mhm.
utaratibu ambao umetupatia wa kusuluhisha mgogoro.
ambao tumetupatia hapa.
Asante.
Kuna mambo mengi ambayo yametokea mwalimu. Unajua kwa mfano, sasa kuna swala hili nyeti ambalo inasumbua hata kanisa la Mungu, wanawake kuwekewa mikono, ordination of women, ambayo inaendelea kujadiliwa.
Mm. Mhm. Mm.
Tunasema kwa uwezo wa Mungu, Mungu mwenyewe ana mpangilio wake, Mungu mwenyewe ana njia yake. Kwa hivyo kanisa la Mungu linafuata taratibu hiyo, na mwishowe kanisa la Mungu litokea na suluhu kabisa.
Litatoka na suluhu katika jambo hilo. Asante mwalimu, umesema jambo ambalo najua litaibua maswali. Lakini twende mbio, naambiwa nimebakisha dakika 3 hivi.
No, tumeliacha hapo.
Twende mapumziko, ambayo baada ya mapumziko mtazamaji, tutakuwa tunapokea simu yako na kuwa tunasoma jumbe zako katika mtandao.
Mhm. Mhm.
Mwalimu, mbio mbio tu sasa.
Mhm.
Tumefika katika Matendo ya Mitume sasa, fungu la 10.
Mhm.
Kuna mambo ambayo saa zingine yanakaa kama baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini tumeigeuza kuwa mizigo.
Mhm.
Mwalimu Kanari, ni baraka, Mungu ametupa baraka, anatuambia kwamba toa, uone kama sitafungua malango ya mbingu, kula kwa afya, kula hivi vyakula usipatwe na magonjwa ya Misri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mungu anatupa kipaumbele, anatufunulia siri za mbingu, lakini imekuja ikawa kama mizigo sasa.
Mhm. Mhm. Asante. Hapa baada ya Paulo kuelekea katika Yerusalemu makao makuu, hasa anakuja huku akiwaelezea waumini na wale waliokuwa wanawapotosha kwamba Mungu yule aliyewabariki kwa kufuata desturi na sheria za Musa ndiye aliyewabariki mataifa kwa kufuata wokovu kwa njia ya imani. Kwa hivyo anawauliza tu maswali, huyu Mungu aliye wa neema kiasi hiki. Unaposoma kuanzia aya ya 8 anauliza, na Mungu ajuae mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi, wala hakufanya tofauti kati yetu na wao. Kwa hivyo hapa Paulo anasema wao walipokea Roho Mtakatifu, Wayahudi walimpokea Kristo kupitia mambo walioyafanya. Mungu asiyechagua anauliza, mbona mnawawekea watu hawa kongwe? Kongwe katika lugha ya Kizungu ni yoke. Yaani kuna sheria ambazo sasa tayari wameziweka kwamba ni lazima ili upate uzima wa milele. Paulo
Mifano halisi wakati wa leo.
mifano halisi wakati wa leo ukiangalia,
Je, kuna baraka ambazo Mungu ametupa lakini tumezigeuza zikawa mizigo kwa wengine?
aha, kuna baraka ambazo Mungu ametupa zikawa ni mizigo kwa wengine. Baraka ya kwanza ni baraka ya afya. Baraka hii watu wengi wanasema labda usipofuata sheria hizi za afya basi wokovu kwako hamna, hauendi mbinguni.
Wewe uende mbinguni.
Na zimekuwa ni kipaumbele kwamba bila ya sheria hizo hamna wokovu kwa watu ambao wanamwamini Kristo. Na vile
Mwalimu Mgunda, ni mbaya kula vizuri kiafya ni mbaya?
Kula vizuri si mbaya, lakini
mm.
Ubaya unatoka wapi?
shida ni hili.
Mm.
Unajua Wayahudi ama Waisraeli waliamini ya kwamba
Mm.
Mwalimu, nataka uongee na Mkenya sasa. Mkenya kwa sababu tuko katika hii hali yake sasa.
naleta mfano hii. Naleta mfano huo ya kwamba ili ya kwamba uweze kuokolewa lazima uweze kuwa Myahudi kwanza, ndipo uweze kuokolewa uwe Mkristo.
Mhm.
Ndio.
Mhm.
Lakini sio hivyo, na ndivyo tumeweka hata nasi pia ya kwamba tunaweka mbele kwanza mafundisho ya afya kabla kumweka Yesu mbele.
Mhm. Mm.
Tunaweka hasa tunapofundisha hata mambo ya Sabato. Sabato ni sheria mojawapo sheria za Mungu ambazo tunafundisha kabisa. Lakini je, mara nyingi tunaweka kana kwamba mtu aweze kuwa mtu wa Sabato kwanza ndipo aweze kumjua Yesu aokolewe. La, si hivyo. Ni Yesu ainuliwe ambaye ndiye Bwana wa Sabato. Tunapompokea Yesu, basi kuwa wa Sabato haitakuwa ni shida, maana hiyo ni sheria za Mungu. Tunapompokea Yesu, kutii sheria za afya haitakuwa ni mzito. Tusiweke mizigo kwanza mbele kabla ya Yesu, maana Yesu anakuwa jitieni nira yangu.
Asante.
So tunapaswa kuwapatia watu Yesu kwanza kabla ya haya mengine, na haya mengine yataingia tu automatic.
Asante. Mtazamaji, kama unatizama runinga yako kwa sasa, nadhani unaweza kuona tunapitisha pitisha hapo anwani yetu ya Facebook. Vijana wenzangu wanasema uso kitabu. Ni Hope Channel Kenya. Twitter ni Hope_Kenya. Ziko tu hapo zinacheza cheza mbele ya runinga yako. Kwa hivyo unaweza tomasa pale uende, kisha uweke swali lako ama changizo katika somo hili, na tutakuwa tunarudi baadaye tupokee simu zako ili uweze kutupatia swali ama changizo, na tunakuomba unapotupigia simu punguza sauti ya runinga ili tuweze kuelewana vizuri.
Amen.
Walimu, pengine hapo tu ili kuenda kumaliza maliza, kwa sababu na ambayo dakika nadhani zimenitoka. Hapo hapo katika 15 hiyo hiyo, Matendo ya Mitume 15. Kwa hivyo shida hapa kubwa ilikuwa ni gani? Ilikuwa ni kuifuta sheria ama ilikuwa ni swala la watu kuongeza?
Hapa nafikiri kwamba sheria yenyewe haikuwa na tatizo, lakini wale walioihubiri walikuwa wanatilia chumvi, alafu wanakosa ramani, tunasema ramani ile waliipotosha.
Walikuwa na
Wengi ambao bado hawakuwa wamefahamu neno hai la Mungu walishangazwa na mafundisho ya walimu wa uongo. Na kihakika unaposoma Matendo ya Mitume 15.
Asante. Mwalimu, leo naona muda umeenda sana.
Pole.
Lakini tukipata muda tutazidi kuingia ndani tuweze kuelewa. Mtazamaji, tunakushukuru kwa kuwa nasi katika sehemu ya kwanza ya kipindi hichi cha uchambuzi wa Biblia. Siku ya leo tulikuwa tunaangalia pambano katika wakati ule wa Paulo akiwa katika kanisa la Rumi. Na tutarudi baadaye kupokea simu zako, kupata semi zako katika simu na katika mitandao. Kwa hivyo kaa ange, tutakuwa tunarudi kwako hivi karibuni. Kwa sasa tunachukua tu pumziko fupi, usibonyeze kidude. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwangaza kwa jamii.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Amen.
Usiku wa manane pakawa kelele, haya bwana harusi, tokeni tumlaki. Mara wakaondoka wana wale 10, wakazitengeneza taa zao tena. Na wale wapumbavu wakasema na wenye busara, tupeni mafuta yenu, taa zetu zinazimika. Tupeni mafuta yenu, taa zetu zinazimika. Wakamwambia, mafuta yetu hayatoshi kabisa, Njia mkanunue kwa wale wauzao. Tuwe kama wenye busara, wenye akiba ya mafuta. Japo Bwana alichelewa, waliziwasha taa zao. Basi tukeshe wakati wote, tujiweke tayari. Bwana harusi akirejea, atukute tayari. Tuwe kama wenye busara, wenye akiba ya mafuta. Japo Bwana alichelewa, waliziwasha taa zao. Basi tukeshe wakati wote, tujiweke tayari. Bwana harusi akirejea, atukute tayari. Wakati wakienda kununua mafuta, Bwana akaingia, mlango ukafungwa, wakapiga kelele, Bwana tufungulie. Bwana akawajibu, mimi siwajui. Tukeshe kwa sababu hatujui siku wala saa. Kuja kwake Mwokozi wetu ni usiku au mchana. Kuja kwake Mwokozi wetu ni usiku au mchana. Siku za mwisho zimewadia, tukeshe tukiomba, tusifanane na wanawali watano wapumbavu. Tuwe kama wenye busara, wenye akiba ya mafuta. Japo Bwana alichelewa, waliziwasha taa zao. Basi tukeshe wakati wote, tujiweke tayari. Bwana harusi akirejea, atukute tayari. Tuwe kama wenye busara, wenye akiba ya mafuta. Japo Bwana alichelewa, waliziwasha taa zao. Basi tukeshe wakati wote, tujiweke tayari. Bwana harusi akirejea, atukute tayari.
Asante sana mtazamaji popote ulipo, karibu katika runinga ya Hope Channel Kenya, mwangaza kwa jamii. Nipo hapa pamoja na kipakatalishi, kwa hivyo unagundua kwamba tuko katika sehemu ya pili ambayo tutakuwa tunapokea maswali kutoka kwako katika njia ya mitandao, katika njia ya simu, kulingana na somo hili letu ambalo tunajifunza leo kulingana na Pambano ambalo tunalinukuu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 15. Pamoja nami ni walimu wazee wa imani hapa, mzee James Mugunda pamoja na mwalimu Peter, samahani, tumempeza sana mwalimu Peter Sitati. Mkimuona jamani huko nje mpe salamu zetu.
Amen.
Na mwalimu Zakaria Kanari. Tulipokuwa tunaenda mapumziko tukasema kwamba unaweza kupigia simu ama kutuma maswali yako kulingana na mambo ambayo tumeweza kuyajadili mpaka sasa. Na kabla tu tunaposubiri simu ya kwanza, niwakumbushe tu mtazamaji, leo ni furaha kwetu hapa katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia kwa sababu leo tunaadhimisha miaka 4 tangu tulipoanza hichi kipindi.
Happy birthday kwa HCK.
Asante, asante. Leo tuko miaka 4. Kwa hivyo nawakumbuka walimu kama Mwalimu Eric Gesure, Mwalimu Peter Sitati, ndugu yetu Deda Ndege, walimu wengine wengi, Mwalimu Onyango, Fred Onyango na wengine wengi ambao wamepita katika kipindi hichi kuhakikisha kwamba kinafaulu. Mwalimu Gwendo ambaye tuko naye leo. Pengine walimu sasa katika maswali kama haya, naambiwa kwamba kuna simu inakuja. Walimu nadhani peni na daftari liko ange.
Bila shaka.
Hope Channel Kenya.
Halo, mimi ni Elizabeth Kamau from Roysambu.
Ndiyo Kamau, tuambie.
Hatuwapati vizuri kabisa, inakatika katika ndio sasa na tunasikianga vizuri, lakini sasa inakatika katika, hatuwapati tafadhali.
Asante, asante.
Pole pole.
Fundi wa mitambo nadhani umetupata.
Pole sana.
Asante.
Tuweze kumsaidia Mama Kamau angalau mambo matamu haya yasiweze kumpita.
Pole sana.
Haya, sijui kama kuna simu nyingine mwelekezi atatueleza. Haya, Hope Channel Kenya, halo. Hope Channel Kenya, halo. Halo, Hope Channel Kenya.
Hello, hello.
Ndio, tunazungumza na nani?
Mnamzungumza na Hope. Ya, tunazungumza na Hope Kelly Muhoza. Hello.
Ndio, unatupigia ukiwa wapi?
Ndio, hello.
Ndio, tunakupata. Unatupigia?
Mnazungumza na Muhoza Hope Kelly.
Ndio.
Ake TV chini.
Haya, huyu punguza sauti.
Niko Nairobi.
Endelea, endelea.
Ya, ningependa niwashukuru sana kwa vipindi vya kiroho vinavyotujenga kila mara.
Amina. Endelea.
Nashukuru sana kwa sababu tunawapata kamili sana, kwa sababu vinatusaidia hasa katika familia yetu.
Amina.
Na naombea baraka kwa Mungu na Mungu awabariki sana.
Amina,
Amen.
Amina.
amina. Asante sana. Huyu ni kongole tu.
Amen.
Tunashukuru pia, zote tunazipokea.
Na naombea mibaraka na Mungu atawainua kwa kazi njema mnayoifanya.
Amina.
Amina.
Amina. Haya.
Na muwe na sabato njema na pumziko tamu.
Amina.
Asante.
Asante. Walimu pia kuna ndugu yetu John Kago ambaye ametufuata katika mtandao. Yeye anasema tu anasalimu walimu, anasema kwamba mbarikiwe kabisa.
Tumepokea. Asante.
Yupo pia pamoja na Salma Ongwecho ambaye ametoa tu ombi, nadhani tutaweza kulitekeleza baadaye. Ni ombi la kando hili. Haya, Hope Channel Kenya, hello. Hope Channel Kenya, hello.
Halo, habari?
Nzuri.
Mzuri sana, tunazungumza na nani?
Nazungumza na Daniel
Daniel, unatupigia ukiwa wapi?
toka Ngong.
Ndiyo Daniel, una swali ama unachangia?
Ni kushukuru na kuchangia kwamba
Ndiyo.
lesson ambayo tunayo leo ya The Great Controversy ama vita, pambano kuu, jinsi ilivyokuwa katika kanisa la Rumi
Ndiyo.
ndivyo ilivyokuwa katika kanisa zingine, hasa tunapokumbuka katika wakati wa mitume,
Ndiyo.
na hivyo ndivyo ilivyo wakati huu.
Ndiyo.
La msingi ni kwamba tunapomweka Yesu mbele,
Ndiyo.
tunakuwa washindi katika Kristo Yesu.
Amina.
Amen.
Shukrani kwa kazi njema,
Amen.
Amina ndugu Daniel.
asante.
Asante. Huyu ni Daniel kutoka Ngong. Vile nimeeleza John Kago kutoka Githunguri District kanisa, kutoka Githunguri anasema kwamba anapenda sana kipindi, anafuatilia. Sijui kama kuna simu nyingine tupate. Hope Channel Kenya, hello. Hope Channel Kenya, hello. Hello, tunazungumza na nani?
Hello? Hello?
Tunazungumza na nani?
Sauti ya TV.
Asante. Mtazamaji, tunakuasa kwamba unapopiga simu kaa mbali na runinga ili tuweze kupatana vizuri, ama punguza sauti ya runinga yako ili unapopiga simu tusipate hicho kiitiko ambacho Kinatupa tashwish kidogo katika masikio.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo punguza sauti. Hope Channel Kenya, hello. Hello Hope Channel Kenya. Haya. Mwalimu, katika mitandao pia Patrick Owuor anasema Mungu awabariki kwa kazi njema.
Amen.
Naangalia tu hizi pongezi, alafu kuna swali hapa ambalo linatoka katika mitandao kutoka kwake Omwenga Mokaya Senior.
Mm. Mm.
Anasema kwamba ameandika katika lugha ya Kimombo, wacha nisome tu.
Mm.
Inasema kwamba the Old Testament law has been classified into various category, giving example briefly elaborate how the Calvary cross dealt with each category. Anasema kwamba tuweze kumweleza. Unajua zile sheria za maadili za Musa zilipeanwa katika viwango, katika afya, katika uongozi, katika uraia na mambo haya mengine.
Mm. Mm.
Sana nataka tumueleze kwamba katika msalaba wa Kalvari, je, yalivunjwa vunjwa vipi?
Mhm.
Nadhani kama tumemwelewa vizuri. Hope Channel Kenya, hello.
Halo.
Tunazungumza na nani?
Halo, unazungumza na Mark.
Mark kutoka Rongai.
Kutoka Rongai.
Tuambie swali ama unachangia Mark?
So, nilikuwa na swali kuhusiana na sheria.
Ndio.
Kulingana na vile inasemekana ile sheria kuandikwa katika mbao za mawe,
Mhm.
wana wa Israeli wakati walipokuwa wakisafiri walikuwa wanaiweka katika mabega zao.
Ndio. Ndio.
Sasa katika hii Agano Jipya tunaambiwa ilikuwa ndani ya moyo wa Kristo na wale ambao wanamwamini pia zitaandikwa katika mioyo zao.
Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa nauliza tofauti ya hiyo vile ilikuwa inabebwa na mabega na hii ambayo ilikuwa inaandikwa katika moyo, tunaweza tukasema tofauti ni nini?
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio swali nilikuwa nataka niulize.
Asante. Asante sana Mark. Salimia watu wa Rongai. Ameuliza swali zuri, nadhani tumelinukuu. Tofauti ilikuwa gani kati ya kuwekwa katika
Mm. Kubebwa.
ama kuandikwa katika mawe na kuandikwa katika mioyo, tofauti ipo wapi? Hope Channel Kenya, hello. Hope Channel Kenya, hello. Hello Hope Channel Kenya.
Hello, Kenya.
Ndio, tunazungumza na nani? Tunazungumza na nani? Tunakupata. Ndio, unatupigia ukiwa wapi? Ndio. Hisi.
Steve, pole.
Pole ndugu, sauti inakuja lakini. Hope Channel Kenya, hello.
Mm.
Asante walimu. Pia kuna hilo ni swali moja nimewapatia kutoka katika mitandao.
Mm.
Njenga Pazuri anasema kutoka Ihindu, Kristo alikuja kutia amri nguvu, ananukuu katika Mathayo 5:17. Pia sheria ni kioo, ananukuu Yakobo 1:22, nadhani 1:23, nadhani anapiga tu nyongeza
Mm.
Mm.
ambayo imeingia tu vizuri. Hope Channel Kenya, hello. Hope Channel Kenya, hello.
Hope Channel Kenya, hello.
Ndiyo, tunazungumza na nani?
Mhm.
Mimi naitwa Edwin Nyakundi kutoka Westland.
Asante Edwin, Mungu akubariki kwa kupunguza sauti ya runinga. Tupe swali.
Nashukuru sana, sikuwa najua kama inasikika.
Iko safi sana.
Mm.
Mimi nafurahia sana na mafundisho ambayo tunayapata, na nikiwa Mwadventista kutoka kanisa la Kangemi, ninaomba Waadventista wote ambao wanaotazama Hope Channel, tunapoendelea kujifunza katika leseni hii tuweze kuweka nchi yetu katika maombi, haswa wakati huu tunapokuwa tuko na changamoto katika taifa letu la Kenya.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Mm.
Asante.
Na ninatumaini ya kwamba Waadventista wote tutaungana pamoja tunapojipanga katika sabato ya kesho, ili tuweze kuomba kwa pamoja na kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kutupa kampeni za amani na uchaguzi wa amani.
Mhm. Asante.
Kwa hivyo Waadventista tusijitenge katika kuombea nchi yetu, wengine wanapoangalia, wengine wanapohangaika kuhakikisha kwamba tuko na amani.
Asante. Asante sana, asante sana Nyakundi. Asante sana Nyakundi. Nyakundi Anatoa ile, Mwalimu Sitati angekuwa hapa angesema ni concern. Sisi tunasema concern. Asante kuhusiana na hali halisi katika taifa letu. Mwalimu Hope Channel Kenya, halo.
Hello, Hope Channel Kenya.
Ndio, tunazungumza na nani?
Nazungumza na Kimathi Charles.
Ukiwa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Meru, sehemu inaitwa Maua.
Haya, Kimathi, tupe swali ama unachangia?
Nachangia kwanza, nashukuru sana kwa Hope Channel.
Amina.
Imekuwa ya kufundisha sana na tunashukuru.
Amina.
Pia ni mchango ama ni swali hivi ya kwamba hasa wakati Paulo amezungumzia juu ya tohara, ameonyesha ya kwamba kana kwamba tohara haina umuhimu tena, bora tu ni kumwamini Yesu.
Ndio. Ndio.
So ningeomba kuuliza ya kwamba kwa sasa Wakristo wa siku hizi tohara haina maana yoyote?
Ndio. Asante.
Hilo ndilo swali langu, nashukuru sana.
Asante. Kimathi anauliza kwa sasa tohara haina maana yoyote. Kuna simu nyingine mwelekezaji Hope Channel Kenya, halo.
Hello.
Asante sana. Tunazungumza na nani?
Hello.
Halo, tunazungumza na nani?
Ni Hope Channel Kenya hiyo?
Hii ni Hope Channel Kenya. Wanakuita nani?
Okay.
Halo, tunakupata.
Hello.
Halo. Hope Channel Kenya, halo. Hope Channel Kenya, halo.
Halo,
Ndio, tunazungumza na nani?
unazungumza na Jackson.
Justin, unapiga ukiwa wapi?
Halo, unazungumza na Jackson.
Ndio Jackson.
Jackson
Ndio Jackson, unatupigia ukiwa wapi?
kutoka Thika.
Ndio Jackson, una swali ama unachangia?
Nina swali.
Ndio.
Halo?
Tunakupata, endelea Jackson.
Nataka kuuliza kwa sababu mmesema sheria kunazo zilitolewa.
Ndio. Endelea Jackson.
Tukisema hizi sheria za Musa zilitolewa,
Ndio.
kwa nini sasa tufuate sheria za kiafya na zimetolewa?
Okay, asante sana.
Hiyo ndio swali, na ninawapongeza kwa hiyo nini. Asante.
Asante sana Jackson. Mwalimu, tumefikisha maswali mangapi?
Na nafikiri haya ni maswali matatu.
Haya, tupate mengine mawili ya mwisho alafu tuweze kuyachangia. Hope Channel Kenya, hello. Hope Channel Kenya, hello. Hope Channel Kenya, hello.
Hello.
Ndio, tunazungumza na nani?
Oh, mnazungumza na Stanley.
Stanley, unatupigia ukiwa wapi?
Nampigia nikiwa eneo la Mlolongo.
Ndio Stanley, una swali ama unachangia hii mada?
Mimi ni furaha niko nao sana tukiwa hapa na marafiki zangu, kwa vile mazungumzo yenu matamu matamu, hata ijapokuwa wao sio Waadventista, wanajivunia sana sana kwa kusikia hiyo mafundisho, ila wameniambia.
Asante. Ndio.
Hello.
Una swali Stanley?
Hello.
Una swali ama unachangia tu? Asante. Stanley yeye anafurahia kipindi. Watu wana bashasha zao hapa nje. Hope Channel Kenya, hello. Hope Channel Kenya, hello.
Halo.
Wanakuita nani?
Halo.
Wanakuita nani?
Halo.
Hope Channel Kenya.
Halo.
Ndio. Asante. Mtazamaji, tunakuomba tafadhali punguza sauti ya runinga ili tuweze kuelewana vizuri. Ukiongea na bado unataka kujisikia, unatupatia wakati mgumu sana na hatutaki kukosa swali hata moja. Hope Channel Kenya, hello.
Habari yako?
Mzuri sana. Tunazungumza na nani? Hope Channel Kenya, hello. Tumepoteza. Hope Channel Kenya, hello.
Halo Hope Channel Kenya.
Hello.
Ndiyo, tunazungumza na nani?
Okay, walimu nashukuru. Mnaongea na Matano kutoka Kanduyi.
Ndiyo, Matano.
Nashukuru sana. Mimi napongeza kwanza Hope Channel kwa happy birthday kwa kuweza kufikisha miaka 4.
Amina.
Ni kipindi cha uchambuzi. Ndiyo, tuko mwaka wa 4.
Asante.
Asante.
Asante. Kando tu na birthday, pengine ningependa kuuliza swali. Petro anazungumza katika, anajaribu kuzungumzia hizi sheria. Unaposoma Matendo 15:10 anasema kuwa hizi sheria anaziita kuwa ni sheria kongwa. Kwa nini Petro anaangalia sheria hizi zile za kitambo anaziita kuwa ni sheria kongwa? Ina maana kuwa kwa sababu unaposoma hiyo Matendo 15:10 nitasoma nitanukuu, inasema basi sasa mbona mnajaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua.
Asante.
11 nasema bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. So kwa nini hizi sheria za zamani zinaonekana kama kongwa juu yetu?
Zinaitwa kongwa.
Pengine walimu mweze kunipa ufafanuzi zaidi nipate kuelewa hizi sheria za zamani.
Asante sana Matano, Mungu akubariki.
Asante, barikiwa pia.
Asante. Haya, wacha tuchukue simu nyingine kama tatu hivi nne, kisha tuweze kuyachangamkia maswali. Hope Channel Kenya, halo. Hope Channel Kenya, halo.
Habari yako?
Mzuri sana, nazungumza na nani?
Naongea na Enoch
Enoch, unatupigia ukiwa wapi?
hapa Nairobi Satellite.
Ndiyo Enoch, endelea.
Niongee na nani?
Endelea, uliza swali ama changizo kama unalo.
Mimi nachangia kipindi, naona mnafanya tunajaribu kuelewa Biblia. Mimi nimeona mko sawa.
Asante.
Asante kwa wageni wetu wao kwa studio.
Asante sana Enoch. Asante.
Nimefurahi sana.
Asante.
Na hii kipindi inaanza saa ngapi?
Asante, asante Enoch, tutakupatia taarifa kamili.
Asante.
Asante. Leo walimu naona ni kama ni kongole ndio nyingi, sijui kwa nini, ama nimesema tuna birthday, tunasherehekea mwaka wa 4 wa kipindi hichi. Hope Channel Kenya, halo. Hope Channel Kenya, halo. Asante. Pengine tupate simu mbili tatu hivi
Maswali kulingana na mada.
alafu pia tunaomba kwamba unapo tuma maswali jaribu kucheza ndani ya hii mada yetu ya leo ambalo tunaongelea pambano. Hope Channel Kenya, halo. Hope Channel Kenya, halo.
Hello.
Ndio, tunazungumza na nani? Tunazungumza na nani?
Unazungumza na Christine
Christine, unatupigia ukiwa wapi?
nikiwa Emali.
Ndio Christine, una swali ama unachangia? Halo Christine. Christine tumempoteza.
Halo.
Halo. Tunazungumza na nani? Hope Channel Kenya, halo.
Hello.
Ndio, tunazungumza na nani?
Hello, Hope Channel Kenya.
Ndio, tunakupata.
Ni Muli kutoka Kajiado.
Ndio Muli, una swali ama unachangia?
Ningetaka swali ni kuhusu tofauti ya legalism na cheap grace na jinsi ambavyo zimeathiri kanisa.
Johnson.
Asante.
Oh.
Asante.
Asante. Swali zuri sana, swali zuri sana. Mungu akubariki ndugu Muli. Haya. Wacha niwache simu pale walimu, pengine hayo maswali kisha tukipata muda tutapitia haya ambayo katika mtandao.
Swali la kwanza ni la Omwenga Senior, nafikiri kutoka kwa mtandao. Anauliza taratibu za Agano la Kale, mifano na jinsi ilivyotimizwa katika Kalvari. Labda niweze kuchangamkia swali hili. Ni kwamba Agano la Kale tulivyosema lilikuwa na ahadi nyingi na taratibu nyingi.
Taratibu ya kwanza ilikuwa ni kuhusu kafara, na kafara hiyo ilikuwa sharti umtafute mnyama asiye na waa lolote, ili kwamba awe ni mnyama aliye safi, kuwakilisha kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo asiyekuwa na dhambi. Labda nataka mtazamaji na Bwana Omwenga aweze kuelewa hilo, kwamba mnyama alikuwa lazima awe safi, mnyama ambaye hana waa lolote lile au doa, lilikuwa linamwakilisha Kristo. Na mara nyingi huyu mtenda dhambi alipowekelea mikono yake kwenye mnyama yule, alikuwa anatoa dhambi zake zinamwelekea mnyama ili awe ni kafara. Jambo hili lilitimika kule msalabani, wakati ambapo Kristo alivyoangikwa akawa ni kafara ambayo ni ya kipekee iliyotolewa kwa ajili ya ondoleo la dhambi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo taratibu au desturi hiyo ilifikiliwa kule msalabani, Kristo akawa ni dhabihu, akawa ni kafara. Ndio maana pia anatuagiza katika Warumi 12:1 kwamba sasa sisi, huo ni mfano naotoa leo hii ulio hai, sisi tutoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai, maana ni ibada yetu ya kukubalika. Kwa hivyo jambo hilo lilimalizika kule msalabani, Kristo alivyofanya nini? Alivyoangikwa pale. Kuna jambo jingine ambalo liliweza kuangikwa kule msalabani kama tulivyosoma leo hii. Ukiangalia sheria ambazo walikuwa wanazifuata, mshahara wa dhambi ulikuwa ni mauti papo hapo. Kristo alivyoangikwa msalabani alitimiliza lengo la mshahara wa dhambi ambao ulikwisha malizikia kule msalabani. Labda mwalimu anaweza kuongezea.
Asante. Pengine uongeze tu kwa haraka tu, ndio maana nadhani maswali ni mengi.
Asante. Nataka niweke tu kwa kifupi na kwamba na kiongezea yale mzee amesema. Unajua hizi sheria zingine ambazo tunazungumza kama ceremonial laws zilikuja kwa sababu ya dhambi. Mwanadamu asingeanguka dhambini, hizi sheria zingekuweko. Ni nini ambacho ilitendeka msalabani? Yesu alikufa ili alipe deni la dhambi. Kwa hivyo ndio maana alidili na hizi zote juu ya msalaba, maana swala nyeti ilikuwa ni dhambi. Asiyekuwa dhambi, asiyejua dhambi, alifanywa kuwa dhambi ili kwamba aweze kutuokoa kutoka kwa dhambi.
Asante. Swali lingine?
Swali la pili ni la Mark kutoka Rongai. Nasema kwamba sheria ziliwekwa katika kisanduku cha agano na zikawa zinabebwa mabegani. Sasa anauliza, katika Agano Jipya sheria zinaandikwa moyoni, tofauti kwa wapi?
Asante. Mwalimu, kuna tofauti gani kati ya sheria ambazo zilikuwa katika mawe na hizi ambazo zimeandikwa moyoni?
Labda niweze kusema hivi, sheria ambazo zilikuwa katika kisanduku pale zilikuwa unasomewa sheria zile, na watu wengi ambao labda hawakuwa wamesoma, ilibidi mtu aliosoma kama nabii anasoma kitabu hicho cha chuo anawasomea ili waweze kuelewa, na zilikuwa zikiandikwa katika kila sehemu ili unapopita zinakuwepo. Hasa sheria ambazo zinaandikwa katika moyo, Agano Jipya, sheria hizi ni za kila mmoja, hamna mtu atakayemweleza mwenzake, maana zimeandikwa ndani ya moyo wa mwanadamu. Ndio maana inasema kila mmoja ataubeba msalaba wake. Lakini ukisoma Ezekieli 36 aya ya 26, Mungu anasema hivi kwamba moyo mpya nitawapa pia na roho mpya nitaweka ndani yenu, niondoe moyo wa mawe ili kutoka katika mioyo yenu niwape moyo wa nyama, ambao sheria ya Mungu itakapokaa ndani ya moyo wa nyama itakuelekeza wewe binafsi katika njia salama. Inasema kwamba katika dhamira zako ataziteka. Katika kubeba sheria zilizokuwa ndani ya agano, walikuwa ni watu wanne waliokuwa wakisaidiana kubeba, walikuwa ni Walawi peke yake. Katika Agano Jipya iliyoandikwa ndani ya moyo, ilikuwa ni kila mmoja, mtu wa mataifa atakayemkubali na mtu ambaye ni Myahudi atakayemkubali.
Asante. Mwalimu Mgunda, wewe unaiona vipi hii?
Mwalimu ameeleza. Mimi niko kifupi tu nauliza hata mtazamaji. Je, ni ipi iliyo bora? Kweli hii ni ahadi iliyo bora.
Iliyo bora.
Je, kama leo tungekuwa tunabeba bado sheria zimeandikwa juu kwenye kipaji cha uso, zimeandikwa kila mahali, lakini hivi sasa Mungu asema kama amefanya agano jipya.
Agano lililo bora. Sisi.
Agano gani? Ya kwamba kwa damu yake Yesu mwenyewe tunapomkubali anaziandika kwenye nia yetu na kwenye mioyo yetu.
Ndani ya mioyo yetu.
Kumaanisha nini? Hii kumaanisha kwamba nia yetu vile tunapobadilishwa na ndivyo tabia ya Mungu inapobadilishwa, inapoumbika ndani yetu. So tabia ya Mungu ambayo ni sheria zake si ya kwamba zimeandikwa, haijaandikwa, but ni ile tabia ya Mungu ambayo ndio sheria zake, ni kuumbika ndani ya nia zetu. Tunafanana na Mungu, tunakuwa kama Mungu.
Na mwalimu, nadhani ukiongeza vizuri, ukiangalia hizi ambazo zimeandikwa katika mawe na ukiangalia hata historia, watu walikuwa wanajibidisha kwa juhudi zao ili waweze kuzitekeleza.
Mm. Mhm.
Kuzitekeleza.
Mhm.
Lakini hii imeandikwa ndani ya mioyo yetu kwamba Mwenyezi Mungu sasa ndio anatumia, kwa sababu lazima umkubali Kristo kwa imani ndiposa aweze kubidisha uweze kutenda matendo ya sheria.
Mhm. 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 Ni kweli.
Lakini pasi hivyo utakuwa unajaribu kutumia uwezo wako ambao ulitumika kitambo.
Mhm.
Ndio maana tunaletewa sasa agano lililo bora zaidi ili kutuwezesha. Swali lingine mwalimu.
Swali la Kimathi kutoka Meru anauliza kwamba tohara haikuwa muhimu wakati ule walipokuwa wanampokea Masihi, na je, Wakristo wa sasa tohara ni muhimu au ina maana gani?
Mwalimu Mgunda pengine.
Asante mwalimu. Ili swala la tohara imesumbua watu sana, mpaka kuna makanisa ambazo zimetokea ya kwamba usipotahiriwa wewe si Mkristo hapo.
Mm. Mm.
Hiyo ni kama ubatizo kwao.
Mm.
Ningependa kusema hivi, tohara ilikuwa katika Mwanzo 17 kwanza fungu la 10, ni agano ambalo Mungu anasema ataweka mimi kati yangu na wewe na uzao wako, ambao tunasoma hapa alimaanisha Waisraeli.
Mhm. Mhm.
Naomba unisome kitabu cha Wakolosai 2 fungu la 10.
Wakolosai,
Je, tohara haina maana hivi sasa? Ndilo swali. Hebu soma.
kwa haraka natafuta Wakolosai 2 fungu lake la 10, Biblia inasema hivi: na ninyi imetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Ndio.
Wakolosai 2 haya 10, endelea 11.
Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo.
Asante. Tohara ya hivi ya Ukristo sasa si ya mwili na nyama.
Mm.
Lakini niseme hivi, kama kimila, mila yenu mnatahiriwa
Mhm.
Mnatahiri ndio.
ni sawa. Kama ni kwa sababu ya mambo ya kiafya ni sawa. Lakini kwa mambo ya imani, tohara ya sasa ni tohara ya kiroho, si ya kimwili.
Mhm.
Asante. Kwa hivyo jambo la kusisitiza hapa nadhani ieleweke.
Mm.
Tohara ambayo tunaongelea ni hii ya Wakolosai, kwamba kutairiwa nyoyo zenu,
Mioyo zetu.
Mhm.
mioyo yenu ndio iliyo muhimu zaidi.
Amen.
Mm.
Hii nyingine ni sawa katika hali ya kiafya nini nini au mambo mengine,
Yeah.
lakini jambo kubwa ni tohara hii ya kiroho.
Ya kiroho.
Aha.
Ndio.
Asante. Swali jingine ni la Jackton kutoka kule Thika. Anauliza iwapo sheria zile zilizoangikwa msalabani, mojawapo ametoa mfano kama sheria ya afya. Je, kwa nini basi tuifuate ile hali iliangikwa msalabani?
Kwa nini hasa tufuate sheria ya afya na iliangikwa msalaba?
Mm.
Sijui kama namuelewa vizuri kwamba kuna mambo fulani ambayo tumesema katika sheria za Musa ambazo wakati wake ulifika zikapitwa na nyakati.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini kuna wakati Mwalimu Mgunda nakumbuka tukifanya hili somo ulikuwa unajaribu kueleza kwamba kuna mambo fulani ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia sisi kwa faida yetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama vile aliwaambia Israeli kwamba msikule hivi vyakula ama msifanye hivi ili msipatwe na yale magonjwa wa Misri.
Mhm.
Msipofanya hivyo magonjwa ya Misri yatafanya nini? Yatawapata.
Nitapata.
Kwa hivyo hata na sisi pia kuna maswala fulani ambayo ndio si kwamba shida inakuja wakati ambapo tunayatumia kama kigezo cha wokovu.
Mm.
Kwa mfano kama sitakula hivi, kama sitafanya. Sasa imekuwa kama ni njia ya wokovu kivyake.
Mhm.
Kula vizuri, kuvaa vizuri si jambo baya, lakini inakuwa mbaya wakati ambapo tunaichukua sasa na inakuwa ni kama wokovu ama ni njia ya kupata wokovu.
Mhm. Mhm.
Sasa unajua tutakuwa tunarudi katika ile hali ya Wagalatia ambao Paulo anawaambia Mmerudi katika masiku na sheria na kuhesabu nyakati.
Mhm.
Kwa hivyo tutakuwa ni kama tunatumia hii mbinu ama huu ulaji wetu ni kama sasa njia ya kupata wokovu ambayo sio sahihi. Na ndio maana wengi inakaa sasa ni kama mizigo kwao ambalo halipasi, kwa sababu tunapata tu, tunaokolewa tu katika tukiwa na imani katika nini?
Katika Kristo.
Katika Kristo.
Mwalimu, acha niongezee. Swali hili inasumbua.
Ndio.
Nisome Wakolosai, maana hapo ndipo Paulo ameeleza. Naomba isome 2:14.
Wakolosai 2.
Lisome tu, kuna jambo ambalo nataka itusaidie.
Mtu asiwahukumu. Ndio.
Wakolosai
Mwalimu tafadhali, Mungu akusaidie.
Mkono wa paka.
kwa haraka.
Na asante.
Wakolosai 2 fungu lake la 10 14 samahani.
14.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzifua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
16.
16 Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya siku kuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
Amina.
Asante. Kuna mambo ambayo yametajwa pale ya kwamba yalikuwa na hati juu yetu, yalikuwa kinyume kwetu. Kizungu inasema which was against us. Swali ni hili, je, sheria za afya ziko kinyume kwetu? La sivyo.
La hasha.
Unapofundishwa jinsi ya kula vizuri ili uishi maisha bora, je, ni kinyume kwako?
Si mbaya.
La hasa. Kwa hivyo zile ambazo zilimalizwa msalabani, zile ambazo zilikuwa kinyume kwetu, zilikuwa na uadui kwetu, Yesu akaja akazimaliza.
Kwetu
Lakini sheria ambazo ni kwa sababu ya faida kwetu bado ziko na ziko milele.
bado ziko. Amina.
Sheria za afya si kinyume kwetu. Kwa hivyo lazima tutii sheria hata za afya. Asante.
Hata masuala ya uraia tu na uongozi na hukumu, hata ukienda katika mahakama zetu ukiangalia hata hukumu zao, urudi katika sheria za Mungu, utaona yameandikwa pale vizuri na bado tunayatumia.
Asante. Za Mungu. Asante.
Mwalimu, kuna maswali mengine
Asante.
Mawili hivi.
haya tuyafanye haraka, naambiwa niko na dakika 2.
Matano kutoka Kendui amesoma Matendo ya Mitume 15 aya ya 10. Anauliza kuhusu kongwa. Kongwa.
Kwa nini tunaziita kongwa?
Alafu ni kwa nini sheria za kitambo zinakuwa kongwa? Nafikiri tumekwisha zieleza kwa kipana kwamba tunapoziweka kipaumbele kwamba sharti tuzitimize sheria hizo, basi zinakuwa kongwa, yaani yoke kwa wale ambao ni watakatifu. Sisi kile ambacho tungelisema kwa ndugu Matano na wenzake ni kwamba Paulo pamoja na mitume wanaulizana. Wao walileta habari njema kwa mataifa kwamba tohara na sheria za Kiyahudi wala hazitakuwa ndio mwongozo kumpata Kristo. Amekuja ili utakapomkubali wewe moja kwa moja utapata neema na kibali machoni pake. Kwa hivyo wengi walimu wa uongo walitumia sheria za kitambo ili kuwakwaza watu wasiupokee uzima wa milele.
Asante.
Sheria, swali la mwisho.
Kuna swali la mwisho. Tofauti kati ya legalism and cheap grace. Na hii ndio shida ambayo imekumba ulimwengu.
Asante.
Maana kuna wale ambao wanachukua kwamba wokovu hupatikana kwa sheria peke yake. Kuna wale ambao wanasema kwamba neema imetosha. Na hii ndio inasumbua ulimwengu hivi sasa.
Neema imetosha.
Mimi kwa kifupi tu nasema kwamba yote yanaenda kwa njia hii. Tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Tunapomwamini Yesu Kristo, kwa sababu tumeokolewa, amekufa, hiyo ni neema. Hatukustahili hicho, ni kwa neema tu. Basi baada kumkubali Yesu, hii neema sasa inatufundisha kutii na kushika sheria zake Mungu.
Amen.
Mwalimu, tunashika sheria kwa sababu ya uwezo wetu ama tunashika kwa sababu Kristo ametuokoa?
Kwa sababu ya huyu Yesu, neema yake hiyo.
Amina.
Maana kitabu cha Tito 2:11, neema iokoa wanadamu wote imefunuliwa
Imefunuliwa.
Amina.
kwa wanadamu, nao yatufundisha kukataa mambo mabaya, maovu na dhambi. Kwa hivyo hii neema ndio inatufundisha sasa kushika sheria, si kwa uwezo wetu, kwa uwezo wake Mungu Yesu Kristo.
Asante.
Asante.
Asante mtazamaji, kuna maswali mengi tumeyapata tu hapa kutoka katika mitandao. Nitapita tu ili angalau uone yalifika.
Na tutajaribu kupata muda tuweze kuingia pale ndani tuweze kuyajibu. Patrick Owuor anasema Mungu abariki Njenga. Anasema kutoka Ihindu. Kuna Lovely Jalango hapa ameuliza swali hapa, tutaweza kuliangalia, ni refu kidogo. Willy Solwatch pia kutoka Kisumu South. Na naendelea pia kusema kwamba pambano tulio nalo kwa sasa si jingine ila ni kuhusu anayestahili kuabudiwa na namna ya kumwabudu. Muga Yoeli kutoka nadhani Tanzania huyu anasema shalom, swali refu pia ili tutaweza kuliangalia. Thomas Yusufu kutoka Tanzania anasema mimi nina swali tohara, swali nadhani tumelijibu swali la tohara. Imenta Hangington anasema kutoka Teso, anasema anapongeza kipindi, anatupata vyema. Rafael Ogutu Muruka yeye anasema Yesu anauliza maswali na wanafunzi wake na hakukosea kuwauliza kwa majibu na mambo, na mbona sisi kama wanafunzi wa Yesu Kristo tunapoulizwa maswali wale wanaohubiri wanasema tunaleta siasa kwa neno la Mungu la Mwenyezi Mungu. Asante, alikuwa anauliza hiyo maswali madogo madogo, nadhani tumeweza kulipambanua. Douglas Mamai nasema mbona Mungu akaruhusu pambano ili hali alikuwa na uwezo wa kulikinga? Swali kubwa hilo na linahitaji muda ili liweze kulipambanua.
Ni kweli.
Walimu, pengine katika maneno yenu ya mwisho mwisho hivi, kwa sababu naelezwa kwamba muda wetu ni kama unatutoka.
Nashukuru. Jambo langu la mwisho kwa kipindi hiki leo hii nasema kwamba pambano limekuwepo tangu zamani na kanisa la Mungu limepatikana katika pambano ambalo linaleta mgogoro. Mara nyingi uweze kujua kwamba mambo mazuri yanapoletwa mbele, kuna yule aliye kinyume chetu, naye anapanda mbegu isiyo nzuri. Kuna pambano kati ya giza na nuru, kuna pambano kati ya ukweli na uongo, kuna pambano kati ya Mungu na Shetani. Kwa hivyo ningelipenda ili kama Paulo alivyomtegemea Mungu, nasi tuweze kumtegemea ili kuweza kuangalia pambano hili tutakuwa upande gani? Je, ni upande wa Kristo au ni upande wa yule mwovu?
Asante Mwalimu Mugunda.
Asante mwalimu. Kwa Wayahudi na kwa Wayunani, kwa waumini na wasioamini. Mathayo 11:28-29. Njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29. Jitieni nira yangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha katika nafsi zenu. Twende kwa Yesu sote, tujitie nira ya Yesu.
Amen.
Asante mtazamaji, tunashukuru kwa kuwa nasi tangu tulipoanza hadi sasa tunafika kaditama. Ningependa tu kutoa himizo kwamba kuna jumbe zimekuja fupi katika simu yetu, hatukuweza kuzishughulikia kwa sasa, lakini usikate tamaa useme kwamba hatukuzisoma leo, hatutazisoma kila siku. Kwa hivyo siku nyingine endelea kutuma na tutapata fursa zaidi na tutaenda kupata muda na kuweza tutaenda kuangalia katikati ya wiki. Wakati huu basi tunafika mwisho wa kipindi chetu cha leo ambapo tulikuwa tunaangalia pambano katika kanisa lile la awali, na tumeweza kuona jinsi pambano lilikuja na kianzilisho chake na jinsi liliweza kutatuliwa hilo pambano, na mwishowe kanisa likawa vizuri na likawa vyema. Kwa hivyo kuna mafunzo mengi makubwa ambayo tuko nayo hata leo, bado tuna hilo pambano. Swali kubwa hilo kuhusiana na matendo, kuhusiana na haki katika Kristo bado linawakanganya wengi. Na katika robo hii tutazidi kuingia ndani zaidi kuchimbua swala hilo liweze kuibuka katika hichi kitabu cha Warumi. Kwa sasa sina mengi ya kukuambia mtazamaji, ila pengine ningemwomba tu mwalimu wetu Mugunda, pengine ungetufungia kwa ombi, kisha tupeane kwa heri zetu.
Asante. Tuombe. Mungu na Baba yetu, twasema jina lako litukuzwe. Asante kwa umbali huu umetuleta. Asante kwa makuu yote ambayo umetutendea kama watoto wako. Baba, kwa mafundisho tumekuwa nayo jioni ya leo, tuomba ya kwamba zidi kutukumbusha na kutufundisha kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ili kama kanisa lako na hata wale ambao bado hawajakuamini, Baba, tuweze kujitia nira yako Kristo Yesu, na mwisho tuweze kurithi ufalme wako. Tunaomba kwa ajili ya wenye shida na walio na mahitaji mbalimbali. Baba, jioni hii uweze kuwazuru, wakumbuke unapoponya wagonjwa, unapolisha wenye njaa, unapoleta amani kwa nyumba ambazo hazina amani. Na tunazidi kukumbuka nchi yetu ya Kenya kwa wakati huu.
Baba, tunakuomba kwamba utusamehe kama wana Kenya, wasamehe viongozi wetu, wanasiasa, kila mmoja wetu tusamehe. Ndipo Baba uweze kutuelekeza kwenye njia zako. Tunajua kwamba Baba, suluhisho kwa mambo haya yote hayapo mikononi mwa wanasiasa wala viongozi, maana suluhisho yote Baba yako mikononi mwako. Tunakutegemea, tunakuomba ya kwamba wewe mwenyewe Baba uweze kutuneemesha na uweze kutushindania, na Baba utupe amani, na Baba mambo yote yaweze kutendeka kulingana na mapenzi yako. Asante kwa sababu umesikia maombi yetu, katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante sana Mwalimu Mgunda. Kwa sasa tumefika mwisho. Kipindi ambacho kinakuja hewani ni kipindi cha Sifa. Na waimbaji ambao watakuwa wanakuja leo na ambao wanatoka hapa mjini Nairobi wanaitwa Devoted Singers. Watakuwa wanaletwa hapa na ndugu yetu Lave Chacha. Kwa hivyo kwa wapenzi wa santuri, usikae mbali. Baada ya hapa tutakuwa tunapata santuri safi kutoka kwa wana Devoted Ministers wakituletea nyimbo za kumpa tenzi Mwenyezi Mungu. Mpaka hapo tunakuomba uwe na jioni njema hadi wakati ujao. Mungu akubariki. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwangaza kwa jamii.